Kama ambavyo hafla yetu inajieleza, ni uzinduzi wa TV3. Kauli mbiu yetu ni Game On. Ni Game On kwa sababu TV3 ni television ambayo itakuwa na zaidi, ina maudhui ya kimichezo. Zaidi ya 50% ya maudhui ya TV3 yatakuwa ni michezo. Ndio maana hata slogan yetu imekuwa ni Game On. Na kama bango linavyojieleza, TV3 itakuwa inapatikana kwenye kisimbuzi cha StarTimes. Ndio maana tunamuona Bwana Juma Sharobaro yuko hapa, ndugu yetu David yuko hapa, na kwa sababu za kimichezo ndio maana mnaona Bwana Shafii yuko hapa pia, kwa sababu wote tunamfahamu Shafii kama mtu wa sports, japo jina lake sijalisikia kwenye wanaochukua fomu bado. Sijui atatuambia mwenyewe. Na mkurugenzi wetu Bwana Joe pia tunamfahamu, haya ndio mambo yake yanayohusu vijana, ndio maana na yeye yuko hapa. So itakuwa inapatikana kwenye kisimbuzi cha StarTimes na zaidi ya 50% ya maudhui yake yatakuwa ni ya kimichezo. Baada ya uzinduzi siku ya leo, kuanzia kesho tukijaliwa, televisheni yetu itaanza kuwa hewani na mechi zaidi ya 40 za Euro 2020 zitaonyeshwa humo, na ukiondoa Euro 2020 kama ambavyo ndio maudhui makubwa ambayo watacheza kwenye kipindi, yatakuwepo kwenye kipindi hiki cha mwanzo cha kudrive traffic. Pia kutakuwa na vipindi vingine kama Dimbani ambacho kitakuwa ni kipindi cha asubuhi ambacho kutakuwa na wachambuzi mbalimbali kama ndugu zetu kina Ali Kashushu. Kutakuwa na vipindi vingine kama Dakika 90. Dakika 90 itakuwa ni kipindi ambacho cha kuchambua, cha kufanya uchambuzi wa zile mechi ambazo zitakuwa zinaonyeshwa za Euro 2020. Kufanya uchambuzi kabla, katikati na nje na baada ya mechi. Pia kutakuwa na vipindi kama benchi la ufundi. Benchi la ufundi pia itakuwa inazungumzia mambo mbalimbali juu ya ufundi, juu ya michezo. Nikisema michezo namaanisha michezo yote, simaanishi soka peke yake. Lakini kwa sababu huu ni msimu wa Euro 2020 ambayo ni mchezo wa soka, so kwa kipindi hiki maudhui makubwa yatalenga soka, lakini michezo yote itakuwepo ndani ya TV3. Hayo ni mafupi ambayo mtakuwa mnayapata ndani ya TV3, na mengine tutaendelea kujuzana kadri tunavyozidi kuendelea. Asanteni sana.
Habari za asubuhi. Mimi ni Juma Suluhu Sharobaro, na ni mkurugenzi wa masoko wa StarTimes, na leo tunajionea fahari kubwa sana kuonana na nyie kwa sababu leo tumepiga hatua kubwa zaidi kushirikiana na kaka Joseph Kusaga kujenga hiyo chaneli mpya ya kwa lugha ya Kiswahili na focus on hasa michezo. Siku za mbele itakuwa na maudhui mengi zaidi, kwa mfano reality show, tamthilia ambayo zote zitakuwa kwa ya Kiswahili. Na kesho Euro 2020 itaanza kuonyeshwa kwenye chaneli hii. Tutatumia Kiswahili pia. Kuna wachambuzi wakubwa kama Ali nini Shosho
Kashushu.
Kashosho, sijui maana yake ni nini. Yeah. Kwa hiyo itakuwa kubwa sana kwenye chaneli hiyo kwa lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza, na tutashirikiana na mainfluencer tofauti kama kaka Professor J na Privadinho, ya jina ngumu kidogo, na wengine wengi tutashirikiana nao kupromote Euro 2020. Kwa hiyo na pia leo tunashukuru sana waandishi wa habari nie wote kutusaidia kupromote chaneli hii. StarTimes tulikuwa tuna promote local content hasa kwa Kiswahili kupitia competition tofauti, kwa mfano shindano la kuingiza sauti dubbing competition. Tulikuwa tulipeleka watu kama 15 kwenda China, Beijing kufanya kazi kwa kuingiza lugha ya Kiswahili ndani ya tamthilia tofauti. Na pia tumeshirikiana na Bongo Star Search kufanya kama msimu 4 ya Bongo Star Search kukuza tasnia ya muziki wa Tanzania, na siku za mbele tutaendelea kufanya mambo tofauti ya reality show kusupport tasnia tofauti za Tanzania kwa lugha ya Kiswahili. Yeah, kwa hiyo leo nafikiri kwa mengi zaidi nitampatia nafasi kwa marketing manager wetu David Malisa kuongea. Na tunashukuru sana ujio wenu.
David Malisa, ni meneja masoko wa StarTimes Tanzania. Mengi yameshaongelewa, lakini mimi kubwa zaidi nitafocus kwa upande wa market, nikizungumza kwamba kwanza kabisa TV3 ni TV channel ambayo ya kipekee ambayo kwa Tanzania ndio itakuwa kwa mara ya kwanza TV ina content ya 50% kwa upande wa sports, na imani hamna TV nyingine yoyote ambayo ina 50% kwenye upande wa sports. Najua wadau wengi walikuwa na jaribu kuangalia TV nyingine nyingi zinakuwa zina entertainment ya music sana kuliko mambo ya sports. Kwa hiyo hii 50% kama ilivyoweza kutajwa hapo kwamba itakuwa upande wa sports. Lakini ukubwa wa hii kupitia kwenye platform yetu, yani kisimbuzi cha StarTimes, ni kwamba itaweza kuonekana kupitia nchi zaidi ya tatu, ikimaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia na DRC Congo. Kwa hiyo unaweza kuona kupitia platform yetu ya StarTimes ambao tuko zaidi ya nchi 23 Afrika, lakini kwa kuanza tu itakuwa ni TV ya Kitanzania ya kwanza kuonekana nchi zaidi ya tatu, hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana, lakini naomba niweze kusema kwamba kupitia StarTimes au kingamuzi cha StarTimes ni kwamba channel hii itakuwa inapatikana kwenye decoder ya antena kwa namba 131 na ile decoder ya dish namba 197, ambapo kwenye upande wa vifurushi ili uweze kuangalia itapatikana kwenye kifurushi cha Uhuru wale watumiaji wa decoder ya antena, na wale watumiaji wa decoder ya dish itakuwa inapatikana kwenye kifurushi cha Smart pamoja na Super. Sasa kupitia hii michuano ya Euro 2020 ambayo itaanza kuonekana live kesho, tutaweza kuona mechi zaidi ya 40 kama Juma alivyosema, lakini kubwa kuliko yote kupitia wachambuzi wa kwetu hapa hapa Tanzania kwa lugha ya Kiswahili, na vile vile itaambatana na kampeni yetu ambayo inasema liwalo na liwe. Namaanisha kabisa kwamba StarTimes inasema liwalo na liwe. Unachotakiwa kufanya hivi sasa, wewe lipia, kama ulikuwa unatumia kisimbuzi cha antena, lipia kifurushi cha shilingi 15,000. Kwa mfano, ulikuwa unatumia Nyota ambayo ilikuwa ni 10,000. Leo hii ukilipia kifurushi cha shilingi 15,000, sisi tunasema liwalo na liwe, tunakupa kifurushi cha juu cha shilingi 20,000 mwezi mzima bure. Makofi jamani. Hapo ni kwa upande wa antena. Upande wa dish ulikuwa unalipia kile kifurushi cha Nyota cha shilingi 11,500. Sasa leo tunakwambia hivi, hebu panda uweze kulipia kifurushi cha shilingi 21,000. Sisi tunakupa kifurushi cha shilingi 36,000 bure mwezi mzima. Hiyo ndio maana halisi liwalo na liwe. Burudani kutoka StarTimes zinaongezeka na huduma na content kama mnavyoona ambao tunaweza kuiongeza kupitia kwenu. Kwa hiyo na kwa wale ambao hawajaweza kuingia kwenye hii familia, huu ndio wakati wao. TV kama hii mpya inaweza kuonekana exclusive, yani kupitia kisimbuzi cha StarTimes pekee, huwezi kuipata sehemu nyingine. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu ni wakati wako kujiunga kwenye familia ya StarTimes ambao bado tuna ofa yetu kwa kile kisimbuzi cha antena full set, yani kimaanisha antena, waya na decoder yenyewe ni shilingi 65,000, lakini zaidi tunakupa na kifurushi cha juu mwezi mmoja bure. Hamna Tanzania nzima Decoder ambayo inakupa vitu vyote kwa bei affordable namna hiyo. Ukija kwenye full set ya kisimbuzi cha dish ni 79,000 full set, ikimaanisha kila kitu na kile kifurushi cha juu cha mwezi mmoja bure ambao ni kifurushi cha shilingi 36,000. Ukijaribu kupiga hesabu ni kama umenunua decoder kwa shilingi 40,000 tu. Sasa hamna sehemu nyingine, lakini kubwa zaidi humu ndani unaweza kupata content nyingi na maudhui mengi zaidi.
Waliotangulia wametuambia mambo mengi sana mazuri ambayo yanakwenda kupatikana kwenye channel ya TV3. Ukiacha tu kupata nafasi ya kuangalia maudhui kwa maana ya kuleta mashindano ya Euro kama project inayoanza majumbani mwetu na kuweza kushuhudia mashindano ambayo yanaenda kufanyika katika nchi nyingi, ila tutakuwa na access ya kushuhudia majumbani mwetu. Lakini pia TV3 inaenda kuleta matokeo chanya katika jamii. Wakati tumezoea kufanya na kuonekana hapa nyumbani tu Tanzania, TV3 inaenda kutoa fursa kwa wachambuzi kina Privaldinho, kina Ali Kashushu na mimi mwenyewe pia kupata platform ya kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Tumemsikia marketing manager akisema anaenda kuonekana nje zaidi ya nchi tatu barani Afrika. Hiyo ni platform kwa Privaldinho kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sio hilo tu, michezo mbalimbali, sio football tu inaenda kuwa covered pale, na michezo mingine. Mpira wa miguu ni mchezo maarufu Tanzania, lakini Tanzania ni nchi ambayo ina michezo mingi sana na ni maarufu na ina wapenzi wengi. Mfano mchezo wa kikapu ni mchezo ambao una watu, mchezo wa riadha, ukiacha wale wanariadha ambao wanapata fursa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ambao ni wachache, lakini hii itasaidia kuwapa exposure wanariadha wengine wengi ambao wanashindwa au hawapati nafasi ya kufikia vigezo vya kwenda kushiriki kwenye London Marathon au Boston Marathon. Lakini katika level ya kitaifa kuna mashindano mengi ya kitaifa. Kuna mashindano mengi katika level ya kitaifa ambayo yanaonekana kuishia hapa hapa katika mipaka yetu ya Tanzania. Mfano mwingine mzuri, tunavyoongea kuna mashindano ya UMITASHUMTA yanaendelea kule Mtwara, mashindano ya shule za msingi pamoja na UMISETA baadaye. Hebu jaribu kuwaza mashindano haya katika siku za mbele za usoni yanafanyika Mtwara, lakini yanaonekana katika mataifa zaidi ya Tanzania. Hiyo ni moja kati ya faida ambayo tunakwenda kuiona kutokana na uwepo wa TV3. Lakini pia kutangaza tamaduni zetu mbalimbali. Kuna vitu vingi, kuna tamaduni zetu through TV3 tutapata opportunity ya kutangaza nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kifupi, mimi nilikuwa najaribu kuelezea furaha yangu juu ya ujio wa hii channel mpya kabisa ambayo kama tumetoka kusikia kwa mkurugenzi hapa Juma, zaidi ya 50% itakuwa ina consume maudhui ya michezo. Football ni mchezo pendwa maarufu, lakini mimi naona faida kubwa kwa michezo mingine, ngumi, basketball, netball na michezo mingine mingi ambayo inafanyika hapa Tanzania kupata sehemu ya kuonekana na kutangaza. Nikupeni mfano, pamoja na sisi Tanzania kuwa na wachezaji wengi, kwa mfano wanaocheza football, sisi sote ni mashahidi, si ndio? Lakini kwenye mataifa ya nje wachezaji wetu hakuna anayewafahamu, ukiacha wale wachache ambao wanapigana na kutoboa labda kucheza timu ya taifa Tanzania, au wale wachache ambao wanapata nafasi ya kuchezea vilabu vikubwa kama Simba na Yanga ambavyo vinakwenda kupata platform ya mashindano ya kimataifa. Lakini vipi wengine wengi ambao wanacheza vilabu vya kawaida hawapati platform hiyo? Kwa hiyo through TV3 naamini watapata exposure na itawasaidia kuwa market na kuwatafutia fursa zingine ambazo zitasaidia kuendeleza vipaji vyao. Asanteni sana.
Nafikiria tumekaa kwenye tasnia hii kwa miaka zaidi ya 22 sasa sisi, Na wengine wengi najua bado mpo katika tasnia kwa muda mrefu sana. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa StarTimes kwa kukubali mawazo ambayo mimi nimekuwa nayo kwa zaidi ya miaka 35 ya kutengeneza platforms tofauti tofauti. Nafikiria tulianza na platforms za Bongo Flava. Profesa anajua hilo. Kwa miaka mingi tumenyanyua vipaji vingi sana, vingi vimepita katika jukwaa lile na wengi sasa hivi ni mastaa kuliko. Tulienda kwenye urembo, kina Mremo Demba walipita. Tukaenda kwenye mambo mengine mengi sana, tukaenda kwenye redio ya kawaida ambayo ilikuwa na kila kitu, lakini vision ya kwangu siku zote ilikuwa ni kutengeneza platforms tofauti tofauti, platform ya entertainment, platform ya habari, platform ya michezo. Nafikiria wakati huu sasa ndio umefika wakati ule ambapo anasema ile vision ambayo nilikuwa naifikiria imetimia. Nimshukuru sana Rama na timu nzima ambao wamefanya kazi kubwa sana, na ahadi ya kwetu sisi ni kujaribu kuhakikisha tena tunatoa platform ambayo itanyanyua vipaji vingi sana. Kwa mfano ngumi zimesahaulika kidogo, lakini sisi tuliingia kwenye ngumi kama mnakumbuka na prime time pamoja na kina Mbwana Matumla, na tukaendelea kufanya kitu. Kwa hiyo ahadi na sababu kubwa ya kufungua platform hii sio kwa sababu ya mipira ya Euro tu, hapana. Nia yetu sisi sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaenda katika ground kabisa ya vitu kama ngumi, na nafikiria tutaanza na pilot program ambayo itaanza Dar es Salaam katika wilaya tatu. Nafikiri ni mikoa sasa hivi, Naweza nikawa nakosea baina ya mikoa, Ilala, maana kidogo na confuse kidogo, lakini tutaanza na platform za mikoa mitatu ambapo tuta install gym kabisa completely kwa sababu hiyo. Lakini sio hilo tu, hata netball na uhakika kina dada zangu, maana lazima tuwe na agenda balance ya kuangalia tunafanya nini, lakini tumepania kuona kwamba platform hii tena sasa itatoa ajira kwa vijana. Vijana fanyeni kazi sasa. Mimi natengeneza platform, nasogea mbele natengeneza platform nyingine. Kwa hiyo wakati mwingi nyinyi wenyewe tena wa kuangalia, kwa sababu vile vile sisi tutaruhusu content, tutaruhusu kukaa kudiscuss vile vile watu ambao wanaweza kuwa na content and then tukashare revenue, sio wachoyo, nusu chukua nusu tuachie. Sawa. Kwa hiyo nafikiri hii wakati mzuri wa nyinyi hasa wanahabari ambao mnapenda mchezo kuangalia ni content za aina gani ambazo mnaweza mkashirikiana na TV3. Baada ya hapo nafikiria vile vile ni mshukuru Juma kwa kazi nzuri sana aliyofanya. Nashukuru wote walikuwa kwenye meza hii kwa kazi nzuri waliofanya, lakini ahadi ya kwetu sisi ni kujaribu kufungua mlango mwingine mkubwa sana kwa sababu ya vijana wa Kitanzania. Niwashukuru sponsors ambao wengi wameonyesha nia ya kusema wanaingia haraka kutoka dakika ya kwanza. Kwa hiyo na uhakika channel itaenda inapotakiwa kwa quality nzuri na mambo mengine mazuri zaidi. Naomba niwashukuru sana wanahabari wenzangu, ni muda mrefu hatujaonana, lakini na uhakika tutakuwa tuna kitu kikubwa kwa ajili yetu sisi wenyewe wanahabari. Niwashukuru sana kwa hiyo, asanteni. Ongeza kwa makofi kwa.
Mi naitwa Muli B kwa vijana wa kisasa, lakini kwa wazee wenzangu kama Profesa Taji nafikiri tunafahamiana kidogo.
Lumuliko Mengele.
Ila jina langu kamili naitwa Lumuliko Mengele. Mimi ni operations manager wa kampuni inaitwa The Network. Ni kampuni ambayo inajihusisha na michezo ya kubahatisha na brand yetu kubwa inaitwa Tatu Mzuka. Kuona sisi ni moja kati ya watu ambao tumepartner na TV3 kupitia StarTimes, na tukutaka kipindi hiki cha Euro iwe ni kuonyesha tu mpira basi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tupartner wenzetu ili at least to add value zaidi kwa watu ambao watakuwa wanaangalia TV3 kupitia StarTimes. Na moja ya kitu ambacho tutafanya kwa watu ambao watakuwa wanatazama, watapata nafasi ya kujishindia fedha taslim pamoja na gari aina ya IST ambayo itakuwa inatoka kila mwisho wa mwezi. Na namna rahisi ya kushiriki itakuwa ni kwa watu ambao wanatazama kuweza kujibu maswali tu, na maswali mengi yatakuwa yanahusu michezo. Sasa mchezo wa mpira wa miguu wa hapa pamoja na ile michuano ya Euro ambayo inaendelea. Na namna rahisi ya kushiriki ni kwamba kila mtu ambaye atakuwa anaitazama TV3 kupitia StarTimes ni kwamba atakuwa anatakiwa kutembelea menu ya malipo ya mtandao wote wa simu aliopo, and then akishatoka hapo aende kwenye lipa bili, and then aende namba 7 kwenye michezo ya kubahatisha. Baada ya hapo atakutana na mchezo wa bingwa katika menu ya mtandao wote wa either wa malipo wa mtandao wote wa simu. Akishafika hapo, akishakutana mchezo wa bingwa, akishaingia humo ndani, Kitu cha kwanza ambacho atatakiwa kukifanya ni kutop up akaunti yake, na akishamaliza kutop up akaunti yake, baada ya hapo maswali yatakuwa yanaanza kuja random tu. Kwa hiyo kama ambavyo ilivyo michuano ya Euro ni kwamba ambaye atafika finali yule ambaye atakuwa ame earn point nyingi. Shafi, correct me if I'm wrong. Na ile kwa hivyo hivyo mshindi si mtu ambaye atapatikana kwenye cup, hapana. Mshindi ni mtu ambaye atakuwa amepata pointi nyingi kuliko mtu mwingine yoyote.
Kusanya pointi nyingi.
Kwa kila swali ambalo unaulizwa la kimichezo na ukaweza kulijibu, kila mtu atakuwa anapata point 10. Kwa siku yule ambaye atakuwa amepata pointi nyingi zaidi kuliko wenzake ambao walikuwa wakishiriki nao, basi moja kwa moja atakuwa amejishindia na atashinda kuanzia shilingi 100,000 ambayo itakuwa inatoka kila siku, lakini weekly itakuwa inatoka shilingi milioni 2 ambayo itakuwa inatoka siku ya Jumapili. And then baada ya hapo sasa yule ambaye atakuwa amepata pointi nyingi katika ule mwezi mzima, mwisho wa mwezi, yeye ndiye ambaye atakuwa mshindi wetu na atajishindia gari aina ya IST. Kwa hiyo kama unaangalia ni kwamba kwa kushirikiana na wenzetu wa TV3 na StarTimes tumeamua ku add more value, isije kuangalia tu mchezo peke yake, lakini pia listi vidole viwe busy ambavyo mwisho wa siku tunahakika kabisa itasaidia mtu kushinda aidha fedha taslim na mbali ya fedha. Inawezekana kati Euro inashinda, mtu anabeba kombe lake la Euro 2021, basi na wewe ukawa umemaliza mashindano, ukawa umemaliza kuangalia mashindano ya Euro kwa kuwa mshindi wa kuweza aidha kushinda shilingi milioni 2 ambazo zitakuwa kutoka kila wiki ama gari aina ya ST. Kwa hiyo niendelee tu kuwakumbusha na kuendelea kuwapush zaidi kila mtu ambaye alikuwa anafikiria kuangalia Euro sehemu nyingine, sehemu pekee ambayo ataangalia Euro na ikampa thamani ya kuangalia itakuwa ni TV3 kupitia StarTimes, kwa sababu kama alivyosema bosi hapa, liwalo na liwe, na sisi tumeamua liwalo na liwe, Euro ikiisha lazima mtu aondoke na IST.
Wow.
Asanteni sana.